Basi tunamshukuru Mungu kwa kuturuhusu tena asubuhi hii kuweza kujumuika nanyi kwa ajili ya kujifunza utukufu wa Mungu kwa maana ya kuboresha afya zetu. Anayeleta kipindi kwenu ni Yustina Fea, ambapo naenda kuzungumzia ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari tunasema kwamba ni mlolongo wa magonjwa mengi, kwa maana magonjwa ya muda mrefu na magonjwa ambayo pengine yanaonekana sasa hivi. Kutokana na upungufu au kutoweza kutumika vizuri kwa kichocheo kinachoitwa insulin. Kichocheo hiki kinahitajika ili mwili uweze kutumia sukari ipasavyo. Mwili wetu huu una kichocheo kimoja kinachoitwa insulin. Insulin hii hutengenezwa na kongosho kwa ajili ya kurekebisha sukari katika miili yetu. Sukari inatakiwa iwe katika kiwango cha kawaida. Inapokuwa imeongezeka kupita kiwango, tunaonekana kwamba tu wagonjwa wa kisukari. Kawaida mtu kama hajala tunategemea kwamba kuanzia 3.5 kwenda mpaka kwenye 7, hiyo ni hali ya kawaida. Yawezekana akila anaweza kujikuta iko kwenye 7, iko kwenye ngapi, lakini ili daktari agundue kwamba wewe una ugonjwa wa kisukari, atafanya uchunguzi kwa maelekezo ya kukwambia kwamba ufike asubuhi kabla hujala kitu chochote ili aweze kuchukua kipimo. Majibu anayoyapata sasa, kwa sababu ulikuwa haujala kitu chochote, anaweza akakwambia kwamba una ugonjwa wa kisukari au hali ya kisukari imeanza kukunyemelea. Tunapozungumzia ugonjwa wa kisukari, pengine tungeona ukubwa wa tatizo kulingana na tafiti ambazo zimekwisha kufanyika hapa nchini. Tafiti hizo zimeonyesha kwamba watu wengi wanaishi wakiwa na ugonjwa wa kisukari, lakini wengi wao hata hawajaenda kwa ajili ya kufanyaje, ya kufanyiwa uchunguzi. Mnamo mwaka 1999 magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza yalikadiriwa kuchangia takribani 60% ya vifo vyote duniani. Kwa hiyo tatizo ni kubwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini anaendelea kusema kwamba mwaka 2020 magonjwa haya yalitarajiwa kusababisha 73% ya vifo vyote duniani. Kwa hiyo hali ni mbaya na sio nzuri. Lakini hali hii ni mbaya kwa sababu ya staili ya ulaji tuliyo nayo. Haijazingatia taratibu za makundi matano ya vyakula, kwamba katika kila kundi unachukua kimojawapo, na si kila katika kundi unachukua karibu vitu vitano. Aina moja ya nafaka, siku hiyo hiyo umetumia wali, wewe huyo huyo chapati, wewe huyo huyo ugali, wewe huyo huyo, yani vitu vya nafaka unakuta umevitumia kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida kwa siku moja. Hiyo ni staili isiyokuwa nzuri kiafya. Lakini pengine tuone Tanzania. Tanzania inakadiriwa kuwa magonjwa haya yanasababisha 27% ya vifo vyote. Tafiti za mwaka 2012 zilionyesha ya kuwa kila watu 100 wenye miaka 25 na kuendelea, 9 wana kisukari, 26 wana shinikizo la damu na 25 wana mafuta yaliyozidi kwenye damu na 34 wana uzito uliozidi. Mafuta yanapozidi kwenye mwili sio sifa, ni hatari kwako kwa sababu yanazuia sukari kuunguzwa ili irudi kwenye damu kuendelea na kazi zingine. Kwa hiyo tuwe na staili ya ulaji ambayo ni rafiki kwa afya zetu. Kwa maana hiyo sasa tumeshaona ukubwa wa tatizo. Sasa tunaelekea kwenye eneo ambalo tunasema kwamba mtu akikuuliza ugonjwa wa kisukari ni nini, tunasema kwamba ugonjwa wa kisukari, sukari mwilini hutokana na vyakula pamoja na vinywaji tunavyotumia kila siku na hutumika kuupa mwili nguvu. Ndio kazi ya sukari peke yake. Ndio maana mgonjwa wa kisukari anajikuta kwamba hana nguvu, ni kwa sababu sukari yake inavyofanya kazi mwilini inakuwa haifuati taratibu za maelekezo ya mwili. Anaendelea kusema ugonjwa wa kisukari hutokana na kiwango kikubwa cha sukari kwenye damu kuliko inavyotakiwa. Kwa hiyo mgonjwa wa kisukari maana yake ni kwamba anakuwa na Wingi wa damu wa sukari katika damu usiotakiwa. Na ndio maana tunajikuta kuna sukari inashuka, kuna sukari inafanyaje? Inapanda. Lakini sukari ikizidi kwa muda mrefu huweza kusababisha madhara mengi mwilini. Tuyaangalie madhara hayo ambayo yanaweza yakasababishwa na ugonjwa wa kisukari. Magonjwa ya moyo huwa ni mara mbili zaidi ya watu wasiokuwa na kisukari. Kwa hiyo mtu mwenye ugonjwa wa kisukari anakabiliwa na tatizo la kukumbwa na ugonjwa wa moyo. Lakini kingine ni shinikizo la damu na kiharusi. Ninapozungumzia kiharusi, maana yake kwamba damu inakuwa inaganda. Lakini kingine anasema kuharibika mishipa ya damu na mishipa ya fahamu kusababisha ganzi katika na vidonda na hata gangrene ya miguu. Ukiangalia watu wanaokabiliwa na ugonjwa wa kisukari, baadhi yao wamekatwa viungo vyao vya mwili. Unakuta amekatwa mguu kwa sababu akipata kidonda inakuwa ni ngumu kupona kwenye ugonjwa wa kisukari. Na ili wamsaidie kisiendelee kidonda hiki kwenda maeneo mengine, huwa anapewa ushauri kwanza ili kisaikolojia awe tayari kukatwa kiungo chake. Manake anaweza akapoteza maisha kutokana na kwamba hujamwandaa vyema, akashindwa kuikubali ile hali ya kuwa pengine na mguu mmoja. Lakini kingine tunasema kwamba ugonjwa wa kisukari mara nyingi huharibu figo. Kuharibika figo duniani kote, kisukari ndio sababu kubwa ya figo kushindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tuwe tunaangalia haya tunayozungumza sasa hivi, lakini pia staili ya ulaji wa vyakula tulio nayo. Kingine ni kwamba kuharibika macho. Duniani kote kisukari ni sababu kubwa ya upofu kwa watu wazima. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunayo matumizi ambayo ni rafiki kwa miili yetu kwa vitu vitokanavyo na sukari. Kingine, kupungua kwa nguvu za kupambana na maambukizi ya magonjwa. Kwa mfano, mgonjwa wa kisukari anakuwa anaathirika zaidi katika fizi na ngozi, kwa sababu mwili huo unakuwa hauna uwezo tena wa kuhimili au kuponyesha vidonda voluntary, kwa maana kwa uhiari wake. Ndio maana mtu mwingine anajikata sehemu hajatumia hata dawa, lakini mwisho wa siku anapona. Kingine tunasema kwamba kupungua nguvu za kufanya kazi, kwa sababu sukari inapopungua, hata kama hatuna ugonjwa wa kisukari, kwamba haujala muda mrefu, basi ini litafanya kazi ya kutoa sukari iliyohifadhiwa kwenye ini, inaenda kwenye mwili kufanya kazi. Kama ini litakuwa limemaliza akiba hiyo, basi litaangalia katika sehemu ya misuli. Mafuta yakishaunguzwa yanatoa sukari. Hivyo ni vizuri tukakaa tunajua kabisa kwamba tunapopungukiwa nguvu na tukiwa na ugonjwa wa kisukari ni hatari zaidi, kwa sababu sukari kwenye damu inakuwa haiko katika kiwango kinachotakiwa na haiwezi kufanya kazi zake inavyotakiwa kutokana na kongosho kutokufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo tujue kabisa pancreas ni kiungo muhimu katika mwili wetu, ambapo kazi yake ni kurekebisha sukari kukaa katika mazingira yanayotakiwa. Kingine ni kupungua kwa nguvu za huduma za ndoa. Kwa hiyo mgonjwa wa kisukari anakuwa na tatizo hili, na anapokuwa na tatizo hili, kwa hiyo mwana ndoa, mvumilie mwenza wako, usije ukamkimbia kwa sababu amepungukiwa nguvu kutokana na ugonjwa. Kumbuka ahadi uliyoitoa mbele za Mungu kwamba utamvumilia katika mazuri, katika magonjwa na katika mengine yote yatakayojitokeza. Kingine tuseme kwamba kuathiri uchumi kutokana na matibabu ya muda mrefu. Ugonjwa wa kisukari unachukua muda mrefu na una hatua mbalimbali. Hatua za awali zinaweza zikawa ni za kawaida kabisa, lakini hatua nyingine tunayoita stage ya koma, hatua hii huwa ni ngumu sana. Maanake mtu saa zingine anajikuta anapoteza fahamu ghafla, anaanguka. Kwa hiyo kama hatapata watu wa kumsaidia kwa haraka, anaweza akajikuta kwamba anapoteza maisha kwa sababu pengine sukari imeshuka sana, anaweza akajikuta ameshaanguka. Kama kuna watu wanaofahamu tatizo lake la sukari na wanajua huwa ana sukari ya kushuka, ina maana watajitahidi kuhakikisha kwamba wanatafuta glucose au soda yenye sukari na kumpa. Kwa dakika chache utaona fahamu zake zimemrudia. Kwa hiyo mazingira ya kuishi na mtu wa kisukari ni mazingira yanayohitaji msaada wa wanaomzunguka.